Ya ikhwani wa ahbabi fillahi wa tamaman ya ahbabi Al-KHD Online TV, popote ulipo, popote unapotutazama, hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka KHD Online TV. Mwongozaji wa matangazo haya si mwingine ni mimi Ibrahim Burhan, lakini kipindi hewani ni vipi kiziwi anaweza kusoma Quran. Niko na wageni wangu hapa, bila shaka nianze upande wangu wa kulia aweze kujitambulisha, baadaye nitakuja upande wangu wa kushoto ili kuweza kuendelea na mazungumzo. Naam, upande wangu huu.
Asante sana kwa kuanza upande wa kulia. Uislamu unatutaka kila kitu cha heri tuanze na kulia, japo kuwa kiongozi wangu na yeye ni mgeni ambaye angepasa kumpa heshima hiyo.
Kabisa.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Rashid Mohamed Rashid, ni mkurugenzi wa taasisi ya maendeleo ya vijana na elimu ambayo inafanya kazi hapa Zanzibar, inaitwa Green Light Foundation.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo niko na mwenzangu ambaye leo tumekuja kwa maksudi mazima kama alivyosema, na tuangalia kwa namna gani wenzetu ambao wana matatizo ya uziwi wanaweza wakanufaika na kitabu chetu hiki kitukufu cha Qur'an ambayo imekuja kwa ulimwengu, walimwengu wote kabisa.
Cha Qur'an ndio.
Na nashukuru sana kwa KHD kwa kasi kubwa ambayo ya maendeleo ambayo mnayofanya, lakini kwa the way mnavyofikia wananchi, na tukasema ni kituo bora kabisa cha kuweza kutumia kuweza kutoa ujumbe, kusambaza kwa jamii kwa namna gani tunaweza tukalifanya hili jambo vizuri.
Ndio. Kabisa. Asante sana. Eje kwako Alhabib.
Naam, asante sana, nashukuru sana, alhamdulillah. Mimi naitwa Khalid Goha kama ambavyo Brother Rashid amenitambulisha hapa.
Ndio.
Mimi natokea Dar es Salaam, lakini kikazi hivi sasa niko Tanga mjini, na napenda kwanza niwashukuru sana kwa kutukaribisha na kuweza kufika hapa.
Ndio. Asante, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Kwa kweli ni na feel at home, ni ukarimu mkubwa sana.
Kabisa, kabisa.
Lakini pia namshukuru sana Brother Rashid ambaye yeye ndio kimsingi amekuwa kiongozi wa msafara wetu huu.
Kabisa.
Mi sijawahi fika Zanzibar, ni mara yangu ya kwanza, lakini mahala pote tunakwenda zoezi letu yeye ndo amekuwa amelisimamia. Lakini vile vile nishukuru pia watu wa Zanzibar kwa ujumla na hususan serikali yetu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Ndio. Kabisa.
Nimefika mimi najiona niko na amani, niko huru, nadhani ni kazi nzuri ya serikali. Lakini pia ofisi ya Mufti pamoja na jopo lake lote ambao kwa hakika wao ndio walitupa ridhaa ya kuweza kuja. Mazungumzo yetu ya kwanza ilikuwa tuje, lakini mpaka ridhaa yao. Kwa hiyo wakaridhia, njoeni tuje kuweza kujadili hili, na mpaka tunakuja hapa kuweza kujadili ni kwa sababu wao waliweza kuliruhusu hilo. Kwa hiyo niseme nashukuru sana, asante sana.
Umesema ni mara yako ya kwanza kuja Zanzibar. Hali ya Zanzibar, uliona nchi yake ya Zanzibar iko katika muundo gani hasa?
Mimi kwanza zamani ilikuwa nadhani labda Zanzibar mbali sana, lakini wakati nakuja naona sikuweza kuiacha ardhi, kuiona ardhi baina ya Tanzania bara na huku. Yaani nilipoiacha kuiona Dar es Salaam tayari naiona Zanzibar mpaka nakuja kuingia port.
Ndio.
Ni mahala pazuri, lakini panafanana sana na Tanga ambako mimi nafanyia kazi. Yaani najiona kabisa niko Tanga kwa.
Basi karibu sana.
Asante sana, shukrani.
Basi mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, kipindi hewani ni vipi tutaweza kumwona kiziwi anaweza kusoma Qur'ani leo. Nitakuongozea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa studio zetu za KHD Online TV. Nianze kwako.
Naam.
Kama anwani ya mada inavyosema, vipi kiziwi anaweza kusoma Qur'ani?
Naam. Kwanza niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu. Hatukuwa sisi ni wenye kuvifahamu kitu chochote, hatukuwa sisi ni wenye kulielekea jambo lolote zuri kwa mafanikio isipokuwa Mwenyezi Mungu awe amelikadiria.
Ndio.
Hatui sisi na elimu wala hatui sisi na ufahamu isipokuwa pale Mwenyezi Mungu anapokuwa ametupa ufahamu.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu. Sisi ni watu madhaifu na madhalili sana. Kimsingi ni kwamba historia ukifanya review mbalimbali ulimwengu kote ni kwamba Qur'ani asili yake alishushiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia njia ya kusikia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alikuwa hajui kusoma wala kuandika.
Kabisa.
Kwa hiyo sikio lake ndilo ambalo lilikuwa linashushiwa aya zote, ubongo wake ukahifadhi, alafu mdomo wake ukawa ni wenye kutema kile ambacho kimehifadhiwa ndani ya ubongo. Kwa hiyo asili ya Qur'ani imekuwa ni kupitia sikio, ubongo kisha mdomo. Sasa ndani ya kundi letu la jamii muhimu imekuja kwamba tumekuwa tuna changamoto, kuna watu ambao sikio lake yeye tayari lina shida, ambao ndio tunawaita viziwi.
Ambapo kama anazaliwa hivyo moja kwa moja, mdomo wake pia unakuwa tayari hauwezi kutoa chochote kwa sababu hakuna kinachoingia, lakini ubongo wake bado unabaki kuwa unafanya kazi sawasawa ya kupokea pamoja na kuhifadhi. Kwa hiyo watu ambao wenye uziwi wamekosa njia ile mama kutoka katika misingi ya awali, kutoka kipindi cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi cha masahaba, kipindi chokuja cha wanazuoni wengine wengine mpaka tulipofikia hapa leo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ikawa Qur'ani amri yake ni kwamba imekuja kwa watu wote na watu wote wanatakiwa waisome na wahifadhi.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa wenzetu ambao walikuwa viziwi tayari wameikosa hiyo fursa. Sasa ikawa ni vipi tunaweza tukahakikisha kwamba na wao wanapata fursa ya kuweza kusoma Qur'ani katika njia gani?
Ndio.
Kwa hiyo tafiti yetu ikawa inatafuta, je, kuna njia yoyote ambaye ni kiziwi asiyeweza kupokea kwa sauti naye akaweza kuisoma? Kwa hiyo baada ya kufanya tafiti tukaja kugundua kwamba inawezekana. Na inawezekana vipi? Inawezekana kwa kumpa mbadala. Na mbadala huu unapatikana vipi? Ni katika maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyotuumba, kila alichokiumba amekijalia kuwa na mbadala. Tunasema Mwenyezi Mungu ameumba viwili viwili, mwenyewe anasema.
Tayib.
Alipoumba pepo akaumba na moto, alipoumba mchana akaumba na usiku, alipoumba uzima akaumba na maradhi.
Tayib.
Kwa hiyo kila ambacho kipo katika ulimwengu wetu, katika utafiti wetu, ni tukajiridhisha kwamba Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa mbadala. Kulia kuna kushoto. Usiwezi kuandika mkono wa kulia, mfano umepata dharura, basi utakuja kuweza kuandikia mkono wako wa kushoto.
Upande wa kushoto sasa.
Asiyekuwa na uwezo wa kusikia katika njia ya kawaida, mbadala wake ni upi? Kwa hiyo utafiti wetu ulikuwa tunatafuta mbadala wake ili mradi kuweza kuona kwamba sasa atatumia njia gani. Kwa mfano, dini ilishaweka wazi kama mtu hana uwezo wa kwenda kufanya hija, yeye atafunga ile siku ya Arafa. Kama mtu hawezi mfano kuswali akiwa amesimama, yeye atatakiwa akae. Kama hawezi kukaa, atatakiwa alale. Kama hawezi, viungo vyote vimeparalyze, atatakiwa tu alete mazingatio ndani ya akili yake. Kwa maana kuna mbadala katika kufanya ibada za Mwenyezi Mungu, hazina excuse labda kama una matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo utafiti wetu baada ya kuanza kwenda, tukaja kupata kwamba lazima kuna njia inatakiwa sisi tuitafute, na sio kwa sababu labda wanazuoni waliopita hawakuwa na elimu sawasawa au Mwenyezi Mungu ameliachia hapo. Hapana, Mwenyezi Mungu ametuachia kuna baadhi ya vitu sisi tunavyoviendea na kuvifanyia juhudi, ndipo ambazo na sisi tunapata fadhila, tunapata sababu ya sisi kubarikiwa na sababu Mwenyezi Mungu pengine kutusamehe na kupata toba yake.
Tayib.
Kwa hiyo tukasema kwamba kiziwi, notion yetu tukatengeneza, anaweza kusikia na anaweza kuongea. Njia gani ambayo kiziwi anaweza kusikia na kuongea?
Kabisa.
Tukagundua kwamba kiziwi anasikia kupitia macho yake na anaweza kupitia mkono wake. Kwa hiyo macho ya kiziwi ndiyo sikio na mdomo na mikono ya kiziwi ndiyo mdomo. Ndiyo hii njia ambayo inatumika hata wanapofundishwa masomo mengine mashuleni. Atafundishwa hesabu, atafundishwa English, atafundishwa yale masomo yote tunayosoma shule, anafundishwa na mafunzo mengine yote anafundishwa. Wametengeneza nini? Wametengeneza mfumo wa kupitia macho yake na mfumo wa kupitia mikono yake.
Yake.
Sasa je, sisi katika upande wetu wa dini katika Qur'ani tunafanya juhudi gani kuhakikisha kwamba sasa tutengeneze mfumo wa kupitia macho yake na kupitia mikono yake? Ndipo ambako ikatuona kwamba inatuhitaji kumasta vitu vitano. Kitu cha kwanza tunahitaji tuisome Qur'ani yote. Kwa hiyo mimi binafsi ilikuwa nimesoma zamani mpaka juzu ama nimemaliza, nikawa nimeanza juzu 2 nimeishia hapo. Kwa hiyo ni lazima nisome juzu yote 30. Alhamdulillah nikawa nimeisoma ndani ya miezi mitatu nikawa nimemaliza kuisoma kawaida. Lakini kitu cha pili inahitaji lazima uwe umejua lugha ya alama na ukalimani, ili mradi hii itakayotumika hapa uwe una misingi ya kujua kwamba nitaweza kufanya vipi kwa kuzingatia misingi ya hawa duniani kote wanasoma kupitia lugha hizi za alama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwaka 2021 22 nikawa nimegraduate pale University of Dar es Salaam ambako nikaweza kumaster sasa sign language and interpretation.
Ndio.
Lakini cha tatu ilikuwa inahitaji lazima uwe unafahamu kidogo kuhusiana na Arabic Sign Language, lugha ya alama ya Kiarabu, kwa sababu msingi wa kwanza wa lugha ya alama yote ni alphabet. Hata tunapojifunza lugha nyingine pia kitu cha kwanza huwa ni alphabet A, E, I, O, U.
Kabisa.
Sasa lugha ya alama ya Kiarabu wao lazima ujifunze uweze kujua wanasaini vipi zile alphabet zao.
Ndio.
Lakini pia unahitaji tena upate lugha ya kitu cha nne, unahitaji upate Arabic language, uweze kujua angalau mfumo wa lugha ya Kiarabu Unakuwa vipi kiasili, kwa sababu Qur'ani sio Kiarabu, japo inatumia herufi za Kiarabu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vitu hivi na kitu cha tano unahitaji lazima uweze kujua psychology, education psychology ya mtoto kiziwi ikoje.
Ndio.
Hapo ndipo utaweza kufahamu anajifunza vipi, anapokea vipi. Kwa mfano kwenye upande wa shule ya msingi, kwa eneo elimu zetu za secular, watoto ambao ni viziwi wanasoma shule ya msingi miaka 10 badala ya miaka 7.
Ndio.
Hiyo imetokana baada ya kujua ile educational psychology ya mtoto kiziwi anajifunza vipi, ndio maana muda wake umepelekwa pale mbele. Kwa alhamdulillah hivi vyote vitatu vikawa vimepatikana, kwa sababu pia by profession mimi nilisoma Bachelor of Education and Special Need, ambayo ni elimu ya ualimu wa elimu maalum, na ndiko kipindi nilikutana na Rashid baada ya kuwa amekuja chuoni hapo, tukawa tukisoma wote pamoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kuchukua hizi taaluma zote tano, ndipo tukatengeneza sasa hii method ambayo tulipoanza awali tukasoma zile alfabeti za sign language ya Kiarabu ambazo ziko 30, alif, b, t, th mpaka ye mwisho.
Ndio.
Hizi ni zipo kwa sababu ndio msingi wa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo zile alama zake zipo.
Ndio.
Lakini kwenye upande wa lugha ya alama ya Kiarabu inatofautiana na kwenye Qur'ani kidogo, inaongeza alama nyingine 30. Hizi ni zile alama ambazo zina combined. Kwa mfano alif na hamza ni herufi mbili tofauti, lakini kuna wakati alif hamza huwa inakaa juu ya alif au inaweza kawa chini ya alif. Kuna wakati lam alif hamza inaweza kawa chini yake au inaweza kawa juu yake. Hizi zinakuwa ni combined letter, letter mbili ambazo zinaungana pamoja na kuweza kutengeneza hizi, zinakuwa kwenye lugha ya Kiarabu ya alama wakatengeneza zikawa 30. Sisi tulipokuja kuzitumia njia hizo sasa katika usomaji huo wa kuzichukua hizo, tukaja kugundua kwamba kuna herufi nyingine 6 zinakosekana. Kwa hiyo hizi ikabidi tuziweze kuzitengeneza. Sasa tunazitengeneza kwa kutumia misingi gani? Tukazitengeneza kwa kutumia misingi ya sign language, ambavyo taratibu zote duniani, lugha alama zote duniani huwa tuna kitu tunaita 5 parameters of sign language.
Ndio.
Yoyote ili iweze kutimia au iweze kukubalika ni lazima iwe na hiyo parameter 5 lugha zote duniani za alama, ambazo vitu vyenyewe ni kuna palm orientation, tunasema ni mwelekeo, lazima iwe imepata hiyo.
Ndio.
Cha pili iwe imepata movement ambayo ni mjongeo. Cha tatu iwe imepata hand shape ambalo ni umbo la mkono. Cha nne iwe imepata location au nafasi ya mkono, na cha tano iwe imepata non manual signal ambayo ni matumizi ya sura ya mwili. Sasa hii matumizi ya sura ya mwili ni pale unapotengeneza neno, lakini sio unapotengeneza herufi. Kwa hiyo hii ya tano ikawa sisi tunaiacha kwa sababu haingii katika utengenezaji wa herufi. Sasa hizo ndizo ambazo huwa zinatumika kama misingi. Kwa hiyo hizi sita ambazo tumeziongeza kwa kuzingatia vigezo hivyo vinne, ambapo ukikikosea kigezo kimoja tayari umekuwa umeshafanya makosa katika usomaji wa lugha ya alama. Kwa mfano, tunasema hii ni alama ya alifu. Hili ni umbo la ngumi, kidole kimoja kikiwa kimesimama.
Ndio.
Sawa, na haina movement yoyote, itabaki kuwa ni alifu. Sasa hii inatakiwa lazima izingatie hivi anayejifunza kujua kwamba hii ina umbo gani, ina movement gani na inapatikana sehemu gani. Huwezi kusema alifu kwa sababu haitakiwi kutumia eneo la huku.
Ndio.
Location yake ni hapa karibu na bega lako, usawa wa bega na umbo hili. Sasa ukibadilisha, kwa mfano mtu akisema alifu, maana yake ameshabadilisha ile umbo la hii kitu, na ambacho sasa anachokisaini hapa ni kitu kingine, kwa sababu hii tayari ni dhadi.
Bwana.
Hii ni dhadi.
Bwana.
Kwa hiyo ndo maana lazima uzingatie hivyo vitu vinne unapokuwa unatengeneza, kwa maana ukiacha tu ukitoa umebadilisha kitu kingine.
Ndio.
Kwa hiyo alhamdulillah tukaweza kufanikiwa kutengeneza hizo herufi nyingine sita na kufanya jumla ya kuwa na herufi 46 kutoka katika 10 ambazo sisi, kutoka 30 ambazo sisi tunasoma kwenye Qur'ani ya kawaida, alifu b mpaka mwisho elfu 10. Lakini katika Arabic tena inaongezeka, kuna herufi nyingine ambazo tumesema ni combined, zinatengeneza zinakuwa 10, jumla zinakuwa 40. Alafu tukaongeza nyingine hizi sita ambazo huwa hazipo katika taratibu hizi nyingine za lugha ya alama ya kawaida ya Kiarabu, ili mradi kuweza kukidhi matakwa ya Qur'ani. Alama hizo ni kama vile kwa mfano alifu kwenye uandishi unakuta kuna alifu kama tatu, zote zina hukumu tofauti. Kuna alifu kawaida utaisoma a, kuna Kuna herufi ya kawaida ambayo huwa inakusanyika na labda lam na labda re, lakini inakufa.
Ndio. Ndio.
Kuna alifu ya kuonyesha kwamba labda hapa uvute kidogo, kwa mfano alifu ambayo ina kama kijiziro pale juu.
Ndio.
Mimi sio mwanafunzi wa madrasa moja kwa moja, kwa sitaweza kuzisema katika sheria zile zinamna zinavyozungumzwa kwa Kiarabu, lakini nazungumza kwa vile inavyoonekana, ila nafahamu sheria yake huwa inakuwaje kwenye usomaji.
Ndio. Mantiki ambayo unaozungumza, inawezekana mimi nikasoma aya hapa ukaona unaonyesha kwa njia ya alama ya vidole.
Yeah, kwa maana nitatambua herufi moja moja, japokuwa nitaenda very slowly tofauti na kiziwi, kwa sababu mimi akili yangu ipo kwenye kusikia zaidi kuliko kwenye alama. Ila akiwa mtoto kiziwi, yeye anabeba moja kwa moja kwenye ufahamu wake wa mikono. Sijui unanielewa vizuri hapo.
Ndio.
Yeah. Sasa method hii tukaweza kuchukua watoto ambao ni viziwi wa umri wa chini kabisa, tukachukua shule ya msingi darasa la awali, tukachukua viziwi wa darasa la kati, darasa la 5 mpaka la 7, alafu tukachukua viziwi ambao wako sekondari, then tukachukua viziwi ambao walishamaliza ni watu wazima, wote tukaweza kuwafundisha kupitia hiyo method.
Ndio.
Kwa alhamdulillah wote wakaweza kuifahamu sawa sawa vizuri kabisa moja kwa moja.
Juzuu 30.
Juzuu zote 30 wanaweza wakazisoma vizuri.
Mimi ningependa muonyeshe mtazamaji wa KHD ambaye anatuangalia hivi sasa hivi.
Naam.
Nataka nisome neno moja la Kiarabu.
Naam.
Baadaye wewe nakwamba unaonyesha alama kwa njia ya alama ya vidole.
Okay, sawa.
Naanza kusoma. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ungepata kuiandika ningeweza kuifanya vizuri zaidi.
Basi nafupisha neno.
Kwa maana nipe fupi kwanza.
Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan. Asante. Tuendelee.
Sasa japokuwa kuna maneno mengine, kwa mfano kama neno bismillah lina alama yake, si ndio? Kwa mfano bismillah, hiyo ni alama ambayo tumeitohoa moja kwa moja. Kwa kwenye usomaji kwa mfano, isipokuwa tu Surat Fatiha, kwa sababu Surat Fatiha bismillah ni katika aya.
Aya, ndio.
Kwa hiyo ile ataisoma kwa alfabeti mwanzo mwisho, lakini sura nyingine anapoanza atasema tu bismillah, alafu anaendelea kule kuisoma. Kwa hiyo hivyo tukawa tayari tumeweza kuona kwamba njia hii inawezekana kufanyika kwa watoto wetu, kama ambavyo nadhani video zinaweza kupita zinaonekana namna vile wanavyosoma.
Kabisa.
Kwa hiyo tukawa tumecomplete hiyo njia, lakini kabla hatukufika huko kuna njia ambazo ilikuwa tunazifikiria kabla, yani tunajaribu njia tofauti tofauti. Njia mojawapo ilikuwa tunajaribu kushauriana kwamba pengine tutumie njia ya Kiswahili. Yaani Qur'ani alhamdulillahi rabbil alamin tukaiandika kwa lugha ya Kiswahili, alafu mimi nikatumia alfabeti za Kiswahili katika kuisoma. A B C D E F G mpaka Z. Kwa tutasoma kwa kutumia lugha yetu ya Kiswahili. Lakini tukaja kupata changamoto kwenye hiyo njia, ni kwamba baadhi ya maneno, lugha kwanza inayotumika ya Kiswahili na Kiarabu haibashiriani katika herufi. Kwa hiyo huwezi ukaisoma Qur'ani kwa kuiandika Kiswahili ikawa ina ufasaha ule ule.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona njia hii ina madhaifu mengi tukaacha. Lakini pia kuna baadhi ya maneno katika lugha yetu ya alama hayana herufi jumuishi. Kwa hiyo utakapoyaandika hata katika lugha yetu ya Kiswahili huwezi kuyapatia, kwa maana anavyokisaini na vile nikiandika haiwezi kuwa. Kwa mfano ukiniuliza mimi jina langu nani kwa lugha ya alama, nitasema jina langu ni Khalid, nitaika H K H A L I D. Sawa? Sasa anayeandika pia ataandika hivyo hivyo Khalid, sawa? Lakini sasa kwa mfano kuna maneno kama ng'ombe, sawa, ina apostrophe pale juu.
Ndio.
Kwenye Kiswahili, kwenye lugha alama ya Kiswahili imeshindwa kuzingatia kukidhi haja ya vitu kama hivyo. Kwa maana ukiandika ng'ombe kwenye lugha ya Kiswahili ya alama utaandika ng'ombe. Kwa hiyo tayari umepoteza ule msingi, ndio ile ninasema misingi minne ile ambayo lazima iwepo.
Ndio.
Kwa tukaona kwa namna hiyo huwezi kuitumia Kiswahili katika kuitafsiri Qur'ani alafu ukasema uifundishe katika lugha ya Kiswahili, tukaweza kuiacha. Na huku ndio maana tumesema kuna herufi nyingine sita tulizoongeza. Hizi tumeziongeza na kuzibuni wenyewe kwa sababu ya kukidhi hiyo haja kwamba atakayesoma kwa mkono basi atakayeandika pia awe amekiandika kitu chenye namna moja.
Moja.
Kwa hiyo ilikuwa kuna kazi ya kuona kwamba kuna baadhi ya herufi Ndani ya Qur'ani ni corrective. Kwa mfano nikiandika mfano neno nikiandika kwa mfano kuna maneno unaandika alif, alafu unakuta kuna lam iliyounganishwa labda na re. Hii zote inasomeka re katika mfumo wa ukusanyo. Kwa hiyo sio neno alif
Kwenye mfumo wa lugha ya alama.
kwenye mfumo wa usomaji ile huwa inasomeka kama moja. Sawa. Kwa mfano sema qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, sio ilahin nas, min sharri. Ile min sharri ina alif, ina kama lam afu inaunganishwa na re.
Okay. Okay.
Lakini yote inakufa inakuwa ni collective, inakuwa ra, sio ra. Sawa. Sasa hii pia katika lugha ya alama manake ni lazima ili neno ni la mkusanyiko, sio la herufi moja moja kwamba ni alif, lam pamoja na re. Hii yote inasomeka katika mkusanyiko wa pamoja. Kwa hiyo pia lazima tuitengenezee alama yenye mkusanyo wa pamoja. Kwa hiyo nikiwa na alama ya mkusanyo wa pamoja, kwa mfano alama kama hiyo, alama yake ni hivi. Sawa. Kwa hiyo hii maana yake imecombine alif, imecombine lam, imecombine na re. Kwa hiyo najua nikishafanya hivi moja kwa moja nimekusanya alif, lam ni yenye re. Kwa hiyo ninachokisaini na mtu mwingine akisoma, akiandika au amekiandika kitu chenye mfanano ule ule. Kama ambavyo nikisaini jina langu hapa Khalid, mwingine akiwa anaandika zile herufi kuzifatisha, maanake kitakuja kitu
Hiyo Khalid inaonyesha kwa lugha alama ni ya Kiarabu, ya Kiswahili?
hii ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Kama nitaandika kwa Kiarabu, hii ni khe, hii ni lam, hii ni d. Kwa nitasema ni Khalid.
Okay.
Na nikisema Allah nitasema ni Allah.
Okay.
Shela. Allah ina lam mbili.
Ndio.
Sawa, ina lam mbili zilizounganika.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuchukua alif, lam, lam alafu ile he. Lazima ile neno limecombined. Kwa hiyo lazima nitengeneze herufi pia ambayo which is combined. Kwa ndio maana nakuwa ni alifu ile itakuwepo, alafu hii itafata ambayo hii inajumuisha zile lam zote mbili, alafu inamaliziana ile he.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndio maana tukapata zile herufi nyingine zile sita. Kwa hiyo chochote nitakachokisaini katika ile alama nikisimama, kwa sisi ambao na wale tuliowafunza, akikiandika maana yake atakuwa ameiandika Qur'ani kwa usahihi vile vile kama inavyokuwa.
Mimi kukatisha hapo Mr. Khalid ama Ustadh Khalid ama Sheikh Khalid, tuweze kupata mapumziko mafupi. Tukirudi tutaweza kuendelea na barnamiji hii ambayo ina uelewa mpana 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 zaidi. Nikusihi kuweza kusalia nasi mwanzo hadi tamati ya barnamiji hii ya vipi kiziwi anaweza kuisoma Qur'an. Mimi ni Ibrahim Burhan. Wa KHD Online TV. Kama ndio kwanza unafungua YouTube channel yako, kinachoendelea sasa hivi ni barnamiji ambayo tunaweza kuangazia anwani ya mada inayosema vipi kiziwi anaweza ama ataweza kusoma Qur'an kwa ufasaha kupitia alama za uandishi wa vidole, bila shaka, ama alama za vidole au kwa lugha ya alama.
Ni sahihi. Ni alama za vidole.
Tukiwa naye hapa mtafiti wetu Bwana Khalid kutoka Dar es Salaam, lakini makazi kwa sasa kwa kazi ni upande wa Tanga. Tunaendelea. Utafiti huu ambao umeufanya bila shaka utakuwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania na kwa Zanzibar kwa ujumla, na nyinyi mkiwa ndio waasisi wa lugha hizi ya namna ya usomeshwaji wa viziwi kwa lugha alama Qur'an. Mmeufanya kwa muda gani ama kwa muda wa miaka mingapi?
Ilianza tangu mwaka 2014 mpaka hivi sasa, kwa ni miaka 9 sasa.
Ndio.
Ya, lakini imekuwa ipo katika mwendelezo wa muda tofauti tofauti, kila kitu kinakwenda kwa hatua kwa hatua, kama ambavyo nilisema kuna taaluma kama hizo zote 5 mpaka kuweza kuzikidhi.
Ndio.
Kwa hiyo ni miaka 9 mpaka kufikia sasa.
Ugumu ulikuwa kwaje kuweza kuwakusanya watoto na kuweza kuifahamu lugha hii?
Ugumu mkubwa ambao uliopo, watoto huwa ni wapo tu. Wahitaji, unajua siku zote kwenye maisha yetu wapo. Ukiwahitaji hapa saizi watu maskini watakuja tu wakiwa tayari kunaonekana kuna msingi wa kuona kwamba na wao wanakuwa ni sehemu ya jamii kuwekwa sawa sawa.
Ndio.
Lakini mtihani ambao uliokuwepo ni kwamba hakuna utaratibu maalum ambao unaweza wewe kukusaidia kusimamia hii harakati.
Ndio.
Unafahamu, unapofanya harakati kama hizo unahitaji, unatumia kwanza muda mwingi usome, unatumia muda mwingi kutafuta vitabu, utafute vitu nyingine vingine.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi ufanye tu vitu unafanya online, ufanye mwenyewe survey ya kwenda sehemu fulani, ufanye hivi, kuhangaika huku urudi huku urudi huku. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba hakuna mfumo wa usimamizi wa kuziendea harakati au kuyaendea majambo haya ambayo hasa yapo katika upande wetu wa dini.
Ndio.
Yaani kwa mfano utakwenda kwenye taasisi, utawaambia nahitaji tufanye kitu fulani, wao hawana utaratibu huo. Kwa hiyo wewe unajikuta unafanya wewe kama wewe, lakini hakuna mfumo wa usimamizi ambao utakuwa unakusaidia au unakusimamia kama ambavyo ilivyo katika mataifa yetu mengine ya Kiislamu au hata katika mambo mengine ya kijamii. Kwa mfano wasanii wanaoimba labda Bongo Flava, wao wana chombo kinachowasimamia na kuangalia misingi yao na taratibu zao na vitu vyao, na wana makongamano makubwa wanayafanya na wana usimamizi maalum, mpaka kuna sijui mirabaha ya nini wanalipo, kwa wana usimamizi.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Kabisa. Mm. Ndio.
The same way ukija hata kwenye mipira unakuja kuona kwamba yani ukifanya kitu kama fulani fulani kafunga magoli mengi, basi kuna zawadi, kuna watu wa kumsimamia, kuna vyombo vya usimamizi.
Ndio. Mm.
Lakini inapokuja kwenye masuala yetu kama haya, hayana usimamizi wowote. Kwa hiyo ni wewe useme tunajitoa mimi mwenyewe, iwe nife, niwe hai, nipate maradhi, lakini kila ambacho Mwenyezi Mungu amekiingiza nikifanye. Kwa hiyo kukosekana kwa usimamizi, udhamini, watu mpaka nakuja hata huku, yani ni kwamba unaombaomba watu wakuchangie uweze kuja na nini na nini. Kwa sababu mimi mpaka kufikia kufanya hivi ilinibidi mpaka niache kazi ambayo nilikuwa nafanya.
Ndio.
By profession ni mwalimu, lakini sipati ule muda wa kuona kwamba nakisimamia hichi kitu, kwa sababu inakuhitaji utoke uende, utoke ukakusanye hichi, utoke ufuatilie hili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilinibidi mwaka 2018 niache kazi yangu ya ualimu ambayo nilikuwa nimeajiriwa. Kwa hiyo mpaka hivi sasa sina kazi kwa ajili ya kulisimamia jambo husika. Sasa utajiuliza unaishi vipi, unaendesha vipi hizo shughuli?
Mm.
Kwa mfano nimetengeneza hata hizo juzuu na kuandaa huo mwongozo, lakini siwezi kuprint hata moja kwa sababu una print kwa kutumia mfumo gani?
Ndio.
Kwa hiyo hakuna mfumo usimamizi, hakuna udhamini wa watu wenye kusimamia vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa kweli ni changamoto kubwa hiyo sana inakuwepo.
Labda kwenye utafiti huu mliwahi kuiga sehemu au mliwahi kuona sehemu yoyote hapa nchini au nje ya Tanzania, hii ikoje?
Tafiti yetu ambayo tulifanya online, kuna kipindi mimi kwanza nilikuwa natafuta kutoka katika mataifa mengine kama Saudia na mataifa makubwa ambayo ya Kiislamu yaliyoendelea, kuona wao wanatumia njia gani.
Mm. Ndio.
Sikuweza kufanikiwa kupata, isipokuwa niliwahi kupata siku moja kuona katika nchi ya Indonesia wao wanasoma kupitia hivi hivi spelling za Kiarabu hizi ambao alifu b t th, kwa maana kuna jitihada ndogo kule Indonesia, kuna mtu naye anafanya kama ka organization kwake, lakini sasa anatumia njia gani?
Mm. Mhm. Ndio.
Nilivyoona kuna anatumia tu finger spelling method ya Arabic sign language ile ile. Kwa hiyo na mimi nikaweza kuona kwamba kumbe inawezekana kufanya hivyo, ndiko ambako nikaweza kwenda sehemu zote mpaka kuona kuna vitu gani naweza kuweza kufanya.
Asante, nije kwako Mr. Rashid ama Sheikh Rashid, kwa sababu leo umevaa kanzu na koti, nitakuita Sheikh.
Leo Ijumaa bwana. So shekhe, naam, tuendelee.
Labda nije swala hili la ufundishwaji wa Qur'an kwa njia ya alama kidini ikoje hasa?
Haya, asante sana. Swala la uchokozi lakini swala zuri. Kidini tuseme, nitazungumza kwa ufahamu wangu.
Ndio.
Sheikh Khalid ametoka mbali sana na azma ya ziara yake hii, kwanza kuona hili jambo linaingia katika jamii, lakini kabla ya kuliingiza kuna kama umefahamu, ameeleza kuna sintofahamu fulani.
Ndio. Ndio.
Baadhi ya watu wanafanya juhudi la kuwafundisha watoto Qur'an kwa njia hii, lakini njia wanazozitumia tofauti. Kwa mfano kama alivyosema, kuna watu wana sign, wanatumia kusign yani kwa Kiswahili, kwa sababu Kiswahili au pengine Kiingereza kina sign, kina lugha zake ya kusign, lakini na kuna Kiarabu, kwa hivyo kuna hiyo changamoto.
Ndio.
Sasa hatuwezi kusema kidini koje, ndio jana tunashukuru sana ofisi yetu ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, tumeweza kuliwasilisha hili kwa lengo la kupata mwongozo na fatwa nini tufanye hasa katika ni kwa sababu Wao wamelipokea vizuri kama ofisi, lakini vile vile wamekubali kwamba kuna haja kubwa na wamekiri kwamba kulikuwa hakuna haya mazingatio.
Mufti. Ndio. Ndio.
Mazingatio makubwa yalikuwa kwa watu ambao hawaoni, yani ambao wanaweza hiyo ndio ilikuwa ipo katika mchakato ofisi ya Mufti kutafuta angalau misahafu, lakini hili la viziwi lilikuwa halipo kwenye mazingatio.
Wanaojua kusoma. Okay. Ndio.
Kwa hivyo kasema sasa wamelichukua na tayari kwamba wanaandaa hatua kwa ajili ya kuweza kutoa mwongozo na kuona vipi tunaweza tukalifanikisha. Lakini nikija kwenye swala lako, dini inasemaje? Dini iko wazi sana, kwa sababu Qur'ani kama nilivyosema mwanzo ni kitabu cha watu wote. Ushaona, yani unzila ila nnasi ajmain, watu wote, minal jinni wan nas, yani kwa majini, watu na viumbe vyote.
Ndio.
Na ndio maana tunaambiwa hata lau anzalna hadha alquran ala jabal, mpaka ile jabali manake linastahiki yani Qur'an.
La ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Ndio.
Na ingekuwa wameshushwa majabali kwa ile hofu na ukubwa wa Qur'ani, basi lingetawanyika.
Angetawanyika kabisa.
Kwa hivyo vipi hawa ambao tunasema wenzetu wana matatizo ya kutosikia au kutoongea?
Ndio.
Mtume swalla sallam anasema, Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema, man kara harfa min kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi asharin amthaliha.
Ndio. Ndio.
Wakasema wala aqul alif lam mim harfun walakin alifun harfun wal lamun harfun wa mim harfun.
Harfun.
Yani anayesoma aya moja katika Qur'an ni kwamba anapata ujira wa nini? Wa jema, lakini jema ni mara 10 ya kile ambacho umekipata. Na ala hasemi kwamba alif lam mim ndo ni herufi, hapana, alif ni herufi yake. Na ndio maana unaambiwa kwenye sign kuna herufi ya nini, ya alif, na kuna ba na kuna ta na nini. Kwa hivyo unajiuliza sasa, hizi ndo fadhila zilizokuja kwenye Qur'an, kusoma Qur'an.
Ndio.
Hawa wenzetu ndo washakuwa katika hali hii. Sisi tunaosoma kila siku alhamdulillah, wengine hatupendi kusoma Qur'an, lakini kwenye swala tunaipata alhamdu na nini na nyingine tunazipata.
Ndio.
Hawa wanazipata wapi? Sasa lazima, na huwezi ukasema Qur'ani kwa sababu mimi hii na simu yangu ina Qur'ani, simu yako pengine na watu wengine. Huwezi ukasema mimi nimeibeba Qur'ani. Kuibeba sio sababu ya kuwa unaisoma, lazima kuwepo njia inayoonyesha kwamba huyu mtu anasoma Qur'ani. Kwa hivyo alhamdulillah wenzetu wamekuja na taswira kusema ukifanya hivi maana yake wewe ushasema alifu, ukifanya hivi ushasema b.
Ndio.
Ukiacha Qur'an habibu, kuna dua sisi tunaishi kwamba kwa kutegemea muadhataini zile Suratul Falak, Suratul Nas, Ayatul Kursi, na hawa watu nao pia wanahitaji kujikinga kwa kutumia hizi hizi dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam masnuni zimepokelewa kutoka kwake.
Ndio. Ndio.
Wanasomaje?
Mimi nije hapo hapo, swali lako, swali ni hilo hilo. Viziwi wanapoingia kwenye sala huwa wanasoma vipi? Nafikiri umeliuliza na wewe mwenyewe hapa.
Ni hapo hapo, maanake lazima kupatikane njia ya kuwawezesha hawa watu kwamba wanaingia. Hii tumekuja kwa Qur'an, lakini ni uwanja mpana sana tunapozungumzia swala la viziwi, kwa sababu kunakuja mambo mengine ya ibadati na mengi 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 katika funga na mambo mengine, lakini tumekuja mahsusi wa Qur'an kwa sababu tumeona ndo kwamba ni jambo ambalo mtambuka na ni jambo ambalo linatakiwa kuanza kufanya kazi, lakini mpango kazi upo kuhakikisha mambo mbalimbali yanayohusiana na dini. Na kuna wakati mimi nikupe mfano kwa wenzetu hawa wana matatizo ya kuona, anasoma Qur'ani anakushinda wewe, anamshinda Ali Asira hapa, anamshinda Khalid, yani utashangaa. Na huyo mtoto au huyo mtu hajai kuona Qur'ani. Hii nazungumza kwa wale ambao hawaoni kabisa. Unamwona tu anasoma Qur'ani hivi hivi, unashangaa, au unamuona ile hifzi yake anatushinda sisi ambao tulikuwa wazima.
Kweli.
Kwa hivyo hii imekuja kwa upande ule. Sasa hivi imefika wakati sasa, alhamdulillah, jambo limekuja kutuzindua na kuona kwamba hawa watu wanahitaji kuweza kushughulikiwa na kuweza kupewa na wao mwongozo wa kuweza kushiriki katika ibadati na miamalati ya kidini. Kwa hivyo tuone kwamba kuna haja ya sisi kama jamii, lakini nyinyi kama media, kuielimisha jamii kujua kwamba hili jambo lina uhitaji wake, na kwamba kama serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mashirika ya Umoja wa Mataifa yamesema watu wote ni sawa.
Ndio. Ndio.
Na ukisoma katiba, manake katiba yetu na zote unaambiwa watu wote ni sawa mbele ya sheria. Yani what all people need to be treated equally.
Okay.
Ukisoma mimi hapa na huu mpango unaitwa Zanzibar Development Plan, yani mpango wa maendeleo ya Zanzibar wa miaka 5, huu wa mpango wa 2021 2026, kwa kizungu umeandikwa Blue Economy for Inclusive Growth and Sustainable Development.
Ndio. Ndio.
Yani uchumi wa blue kwa maendeleo jumuishi na maendelevu. Nini maendeleo jumuishi? Maendeleo jumuishi manake nchi haizingatii kuona tu kwamba mimi tunawajumuisha hawa kwa sababu wana uwezo, wana nafasi, lakini inaangalia. Na kwa bahati mbaya sana mimi hili nilisema, hii sera inaitwa sera ya watu wenye ulemavu Zanzibar.
Ndio.
Yani sera ya mwaka 2018, lakini vile vile kuna sheria vile vile namba 9 mwaka 2006.
Ndio.
Ilikuwa najaribu kuangalia toka juzi, kuna sehemu yoyote imetaja dini au taasisi? Hakuna, kwa sababu humo ukisoma hii sheria kuna ile, unajua kuna taasisi kwenye policy, yani kwenye sera kuna taasisi zinawekwa pale, mfano wizara inahusika na elimu ifanye hivi, wizara inahusika na mambo ya vijana ifanye hivi, wizara inahusika na utawala bora ifanye hivi, au vyombo vya habari vifanye hivi.
Ndio.
Lakini humu hukuti kwamba taasisi za dini au sehemu yote inahusika na wahakikishe, hakuna kabisa. Kwa hivyo hakuna kwenye sera hii ilipotajwa kwamba hawa watu wapewe mafunzo ya dini au mafunzo ya Uislamu, japo kwa tunasema nchi yetu haina dini, lakini hawajaguswa sehemu yoyote.
Ndio. Ndio. Haina dini ya.
Ukisoma sera, ukisoma japo kwa mipango inasema tunahitaji maendeleo kwa watu wote, lakini hakuna specific kwamba tunahitaji hawa watu kuwawezesha katika, na ndio maana unakuta serikali kama imejisahau fulani.
Ndio.
Naambia kuna hii swala la sign language, anasema kweli jamani. Kwa hivyo sasa hivi tunashukuru kwa hizi vuguvugu ambalo tumelianzisha, wizara na idara zinazohusika wametuomba mashirikiano na sisi tumeomba mashirikiano, na tunajaribu kwa njia moja ama nyingine kuona vipi tunaweza tukafanikisha na kuweza kuwafikia hao watu.
Mwamko wa Wazanzibari hususan kwenye suala hili la lugha alama, hususan kwa hawa watu wenye ulemavu wa uziwi, ukoje hasa mpaka sasa?
Mwamko kwa kweli si mzuri, kwa sababu sisi ndugu yangu Khalid yeye yuko mbali, na wakati ananitumia hii concept kuniambia kwamba kuna hili na hili, na mimi kabidi nijaribu kufuatilia. Kwa kweli sio mzuri, ijapokuwa tunashukuru kuna baadhi ya katika kufuatilia na kufanya upembuzi, ni kwamba tumeona kuna kituo kimoja alhamdulillah kinaitwa Upendo, kituo cha Upendo kiko pale Kwerekwe Jitimai.
Ndio.
Wamefanya jitihada kwa kweli, na lakini jitihada zao ni ndogo kwa kiasi fulani, kwa sababu kulikuwa kuna mwalimu mmoja ambaye anafundisha, lakini pia ni siku moja, na hao watu ambao wanakwenda pia ni wachache. Yani katika wiki nafikiri wamesema Alhamis wanafundisha, na wanafundisha kwa njia ya kutumia Kiswahili, ambayo pia kwa kiasi fulani tunaweza kusema ni makosa, sababu Kiswahili hakina herufi zote ambazo zipo kwenye Kiarabu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo mwamko hauko vizuri, kwa sababu jamii imeona kwamba sisi wameanzishwa special school, yani skuli za jumuishi akina Kisiwandui, Mwanakwerekwe pale, kwamba wanawapeleka watoto kusoma skuli, wanaenda alhamdulillah na wanajua kusign, lakini hakuna sehemu ambayo maalum ambayo watapelekwa watoto kusoma Qur'ani, kusoma hadithi na mambo mengine.
Ndio. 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 Mwamko mdogo.
Kwa hivyo mwamko kwa kweli si mdogo, ni mduchu sana, ni mduchu sana. Kwa hivyo tuseme kwamba labda baada hili na jamii kuweza kuimarika. Nilikuwa napitia hapa online dakika chache tu, watu wengi sana wameanza kucomment na kusema ni kwa kiasi gani madrasa unakuta madrasa zinafikiwa katika jambo hilo, wakati hakuna.
Ndio.
Yani huwezi ukasema mimi naenda madrasa fulani, kama vile tunavyojua kwamba skuli ya Kisiwandui pale wanasoma watu wenye ulemavu wa hichi na hichi.
Kabisa.
Mimi na mwanangu huyu nataka nimpeleke madrasa angalau naye akasome Qur'an.
Ndio.
Kwa hivyo nimesema Upendo kwa juhudi zao wameanzisha, lakini vile vile kutokana na nguvu zao ni ndogo, hawana mitaala, hawana chochote ambacho wanaweza kufanya, lakini hata na wale wahusika wamekosa ule mwamko fulani wa kuweza kusema kwamba mimi tutashiriki katika kwenda kusoma au tutaenda kuhudhuria masomo, kwa sababu wanaona mimi kwa sasa hivi bora si skuli zipo, nitasoma, nitamaliza, nitafanya mambo mengi.
Kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Lakini kwa hivyo swala la kuwa karibu na dini watu wako baidi. Kwa hivyo wanaona kwamba ila kama walikuwa wanahisi hamna, lakini tushukuru kwamba wenzetu wamefanya juhudi hizi, na naamini katika labda siku chache zijazo basi tunaweza tukapata ufumbuzi wa hili.
Ndio. Mimi ngoja nisome baadhi ya comment hapa ambazo zimetumwa kwenye YouTube channel yetu na mwanza huyu mtu wa kwanza anaitwa Sadat Musa anasema za asubuhi wana KHD. Mimi namjibu tuko bien, tuko sawa umbin sawia. Anauliza je, taaluma hii imewafikia Watu wa madrasa na skuli za chekechea. Bila shaka umeshalijibu hilo. Lakini kuna huyu GBS TV anasema asalamu alaikum, hongereni kwa sana kwa taaluma, lakini kuna haja ya madrasa za mitaani kupatiwa taaluma hii au walimu wa madrasa wapewe taaluma waweze kusomesha taaluma hii. Mimi kama una lolote tuchangie tuweze kwenda breki, tukirudi tuweze kumaliza kipindi chetu.
Yeah, mimi nitaka niongezee kidogo katika lile swala ambalo umekuwa umemuuliza Brother Rashid hapa kwamba waliokuwa viziwi wanafanya vipi ibada?
Kabisa.
Yeah, it's a very good question, lakini nadhani lilikuwa mi naweza lijibu vizuri zaidi. Na Brother Rashid ameelezea vizuri alhamdulillah.
Ndiyo.
Lakini kwa mujibu wa wanazuoni, kwa utafiti tuliofanya ni kwamba wanasema hakuna njia yoyote iliyoelekezwa tangia zama zetu za nyuma ni vipi kiziwi ataweza kufanya ibada, kwa sababu tayari hawezi kusoma dua kama Rashid amesema, hawezi kuisoma Qur'ani kwa sababu hakuna njia iliyokuwa imemwelekeza.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo wao wanasema kwamba ataswali kwa kufata vitendo, kwa kuwafatisha wale wa mbele.
Ndiyo.
Kwa maana hiyo sasa, udhaifu wa hiyo hoja iliyowekwa, anapokuwa nyumbani anataka aswali mwenyewe, anaswali vipi?
Peke yake. Ndiyo.
Akiwa katika swala ya jamaa anaambiwa yeye afate kitendo, kuwafatisha tu wenzie wanavyofanya, yani anafatisha.
Ndiyo.
Sasa kwenye swala ni mazungumzo baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Ukiniambia nafatisha, nafatisha nini? Sijui naendelea.
Ndiyo.
Yani ile ni mazungumzo, alhamdulillahi rabbil alamin, mwisho mpaka mwisho. Kwa hiyo ndio kile kile tunarudi sisi, ilikuwa tuna sehemu mbili ya tafiti yetu. Sehemu ya kwanza ni vipi kiziwi atazifanya zile dua zote kuzisoma katika mfumo wa namna yake, na ni vipi ataisoma Qur'ani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo tulianza na Qur'ani kwa sababu ni jambo kubwa, lakini sehemu yetu ya pili ilikuwa tunajaribu pia kufanya tafiti kutafuta, je, atazisoma vipi zile dua akiwa ndani ya swala.
Ndiyo.
Tukatengeneza hypothesis mbili au njia nadharia mbili. Njia ya kwanza atumie alama, lakini alama zitakazotumika ziwe ni alama sio kwenye maana ya Kiswahili.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu njia ya pili tutumie kodi.
Ndiyo.
Yaani kwa mfano tunasema Allahu Akbar, alafu labda tunakwenda kurukuu, si ndio?
Ndiyo.
Sami Allahu liman hamida, tunakwenda tunasoma labda dua, tunaenda kusoma pale, tunaanza dua Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Hizi tuziwekee kodi. Kwa hiyo yeye atasaini zile kodi, zile kodi ziwe zinamaanisha lile neno. Baadaye tunamfundisha kodi hii ukiifanya hivi maana yake ni hii. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumemwekea njia ya yeye kutumia kodi kuweza kusoma zile dua katika njia fulani nyepesi.
Ndiyo.
Lakini ikawa bado hatujaweza kwenda nayo mbele mnakoweza kufikia hatua kwamba sasa na yenyewe tumeconclude, tumeikamilisha katika mfumo huu.
Ndiyo.
Lakini tuseme ni kwamba biidhnillah inshallah hiyo pia itakuwa ni sasa ni project nyingine, jitihada nyingine biidhnillah huko mbeleni tutakapokuwa tumefanikiwa, tuone na yenyewe kama Allah atakuwa ametupa fahamu ya kuona pia tunaweza tukawa tumepata njia, lakini tukawa tumebezi sana kwanza tubebe hii inshallah, baadaye tuone tubebe hivi. Lakini generally ni kwamba hawana mfumo, ni anakwenda tu msikitini, anainama, anainuka. Sasa pia haimtengenezei hata hisia, kwa sababu unapofanya ibada ni hisia.
Ndiyo.
Mashehe zetu kina Sheikh Rashid wanatufundisha kwamba kipindi cha zamani kuna maswahaba ilikuwa yani kuna mtu anatakiwa akatwe mguu, wanafikiria hamna ganzi, utafanya nini?
Ndiyo.
Anasema niacheni nikiwa naenda kuswali, wakati nikiwa kwenye sujudi pale nyie kateni.
Kata.
Yani maana yake ile hisia yake mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa pale, hata mwili wake huwa haujui kitu gani kingine kinachokuwepo.
Ndiyo.
Sasa huyu unamwambia afate vitendo. Kwa hiyo ni kwamba bado tuna hilo gepu, lakini inshallah watu support, twende kwa pamoja biidhnillah, inshallah na imani tunaweza tukapata zote.
Ndiyo. Asante sana Alhabib Sheikh Khalid, bila shaka niko naye hapa Sheikh Rashid kuweza kuzungumza na kuichambua hii mada pana kabisa yenye vitoto tofauti tofauti na mazingatio makubwa. Ikiwa kipindi hewani ni vipi kiziwi ataweza kusoma Qur'ani, na ikongozea kipindi hichi si mwingine ni mimi Ibrahim Burhan. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa tuko tunatamatisha kabisa kipindi chetu hichi. Asante.
TV. Kama ndio kwanza unafungua YouTube channel yako, kipindi hewani ama mada tunayoizungumza, vipi kiziwi ataweza kuisoma Qur'ani, na ikiongoza kipindi hichi si mwingine ni mimi Ibrahim Burhan. Lakini tuko tamati kabisa ya kipindi chetu hichi. Ningeweza kusoma comment nyingine hapa kutoka kwa Muhammad Muhammad, anasema nahisi ipo haja muwe taasisi rasmi kuhakikisha wenzetu wenye matatizo ya kusikia wanapata faida kama hizo na jambo liwe endelevu zaidi. Je, mnapatikana wapi? Na hizo juzuu zinapatikana wapi? Walimu tunajifunza wapi? Lakini kuna Hamad Kasim anasema asalamu alaikum, vipi hali? Nawapata vizuri, nasi tunakwambia tunakupata vizuri. Labda tumjibu huyu Muhammad Muhammad huyu swali lake ambalo ameuliza.
Naam. Sala kwamba tunapatikana wapi, juzuu zinapatikana vipi?
Kabisa.
Inshallah.
Lakini ameleta ombi pia, hii taasisi naomba iwe rasmi kwa Zanzibar na Tanzania, inamaanisha hivyo kabisa.
Kwa ujumla wake. Inshallah kheri. Kupatikana sisi tunapatikana Tanga, upande wa Tanzania bara.
Ndio.
Lakini juzuu tumeandaa sisi zile kama tulivyosema awali, sisi tunaosikia tunasoma herufi 30.
Ndio. Ndio.
Hawa wanatakiwa wasome herufi 46.
Ndio.
Kwa hiyo mchakato wake inatakiwa manake tuandae pia juzuu ambazo zitakuwa zina hizo herufi 46 ambazo ndizo zinamwezesha huku mbele kuweza kusoma Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kunatakiwa lazima tuandae kiongozo kama cha walimu au cha kujifunza, anayefunzwa anafunzwa katika utaratibu gani.
Ndio. Ndio.
Haiwi tu imekuja juzuu basi ndio unaisoma. Kwa hiyo ina vitu vyote viwili vinafanyika. Kwa hiyo hivi sasa vitakuja baada ya kwamba kile ambacho alizungumza Brother Rashid, tunakuja kwenye mamlaka. Sisi tumefanya tafiti, tumeukamilisha tafiti yetu na tunaweza tukaiweza kuiwasilisha, na kama kuna maswali ya kuulizwa yataulizwa. Kama juzi jana tulikuwa pale ofisi ya Mufti, kumeulizwa maswali kisha tumeyajibu.
Afisa Mufti wa Zanzibar. Ndio.
Then mamlaka sasa, ofisi ya Mufti huku na Tanzania kwetu bara, wao kwa pamoja ndio wana mamlaka kusema kwamba njia hii sasa imekubalika itumike. Ikishaambiwa imekubalika itumike, ndiko ambako sasa wenye kufunzwa tutawafunza, wenye kutoa machapisho yatatoka.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa vitu vyote vimebaki kuwa ni kwamba ni tafiti iliyokamilika, sasa inasubiria kwamba kuweza kupitishwa katika mamlaka zenye mamlaka hayo. Kwa hiyo kwa kupatikana kwa sasa tuko Tanzania bara, lakini inshallah biidhnillah nadhani tutakuwa tumekubalika na jambo limepitishwa, basi itakuwa ni harakati ambazo zinafanyika sio tu Tanzania, mpaka nje ya Tanzania. Nadhani jana na Brother Rashid tulienda kuna mahala kutembea usiku, tulikuwa ile hoteli inaitwaje ile Hotel Verde ya pale tulikutana na mama mmoja wako katika meeting ya kutengeneza sera ya watoto wenye uziwi kule Zimbabwe.
Hotel Verde.
Kwa hiyo tulipokutana naye kuna kuongea ongea hivyo, akawa interested sana kuona hichi tunachokifanya, naye akaomba tuunganishe na mufti wa Zimbabwe ili mradi na wao kule hii taaluma iweze kuwafikia.
Ndio. Sasa mimi ningependa bwana, hii fursa ianzie kwetu hapa Tanzania na Zanzibar, ndio itoke iende Zimbabwe.
Sasa itategemea, unajua wakati mwingine wanasema nabii akubariki kwao.
Kwao.
Inawezekana tukija hapa Tanzania bara na visiwani likaonekana ni jambo la kipumbavu, lakini nchi nyingine likaonekana ni jambo la msingi. Kwa hiyo akachukua contact zetu akatuambia nataka tuunganishe tufanye huko. Sasa hatujui kama tutaitwa huko pia tutaenda kupresent kile tulichokifanya Zimbabwe.
Ndio. Bwana, kwa mtakimbia Zanzibar na Tanzania.
Inshallah itakuwaje, lakini inshallah.
Sheikh Rashid, nije kwako, una lipi la kuzungumza labda?
Na
Nazungumza kwenye jitihada za serikali kuweza kukusapotini nyinyi, lakini jamii na wananchi kwa ujumla.
okay, asante sana. Mi nafikiri tukubali kwamba tulikuwa gizani. Sasa hivi tumepata mwangaza. Tusiendelee kubaki kwenye giza. Mi nafahamu kwamba kuna alhamdulillah Zanzibar imebarikiwa na watu mbalimbali ambao wana uwezo, lakini Tanzania kwa ujumla ambao wanaishi hapa, lakini ambao pia wanaishi nje ya nchi.
Kabisa.
Tumejenga madrasa nyingi, tumejenga misikiti kila siku. Nafikiri leo pia Mheshimiwa Rais pengine ana ziara ya kufungua msikiti. Kila Ijumaa tunafungua msikiti mpya. Hivi kwa nini tushindwe kuweka senta moja? Tuike, kwa kuanzia, sitaki kuzungumzia Tanga, najua pia itafika, so mimi niko Zanzibar, lakini kwa kuanzia tuseme tuanze hapa Zanzibar, Unguja, tuseme hapa karibu na msikiti wetu, kwa mfano hapa tuko Masjid Shurba.
Shurba.
Pembeni kimejengwa kituo kikubwa ambacho hichi si tu kituo cha viziwi, bali ni kituo jumuishi cha Waislamu ambao wana matatizo mbalimbali ya ulemavu, ambao wanakuja hapa wanafundishwa mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya kusoma Qur'ani, masuala ya ibada na masuala mengine, na kikao na uongozi, hata kama kitasimamiwa na ofisi ya Mufti na taasisi yoyote ambayo itapata.
Ndio.
Mimi nataka tu kusema watu wajitokeze, kwa sababu hii ni changamoto.
Ndio.
Sio sawa, ni sadaka tunatoa na kila mtu anatoa na tunajenga misikiti, lakini hawa watu nao ni jamii katika watu.
Ndio.
Kwa hivyo tukapata angalau kwa kuanzia kituo kimoja tukakipata hapa Unguja, lakini Pemba kwa ndugu yangu amekuwa ameifanya juhudi kubwa sana, na nafahamu Tanga kule kuna watu wengi ambao wamejaliwa wasa.
Kabisa.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la hasad illa fi ithnain, rajulun atahu wahu mal fayunfiku fi wa rajulu atahu wahu ilm wa yuallimu an-nasa fi. Yani unawahusudu watu wawili tu hapa duniani, japo kwa hasad si kitu kizuri, lakini mtu ambaye amepewa mali akawa anakupitia mali yake anatoa katika kwa ajili ya Allah, lakini mtu ambaye amepewa elimu au amepewa Qur'an akawa kupitia hiyo.
Ndio.
Na sasa hapa tunapojenga hivi vituo tunapata yote mawili. Kwanza mtu ametumia mali yake, lakini pale pale kuna ilmu, maana yake ni issue na kusema sadaqatul jaria, kwa sababu hapa duniani hatuna chochote sie zaidi ya pumzi za mwisho. Tukisha kuondoka tunaacha vile vitu vitatu. Kama umeacha watoto wako ambao watakuwa wanakukumbuka, alhamdulillah, basi wewe utakuwa minal faizin. Lakini kama hujaacha watoto au umeacha watoto mabarobaro wa siku hizi hawa, maana yake hata pengine hata hakukumbuki kwa dua, lakini hujaacha sadaka yenye kuendelea, hukushiriki katika masuala ya kielimu, haijalishi ni elimu gani, lakini hii ni pati ya elimu.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ujihesabu tu umekula hasara, kwa sababu maisha yetu yanaisha. Tunasema tunapomaliza uhai wetu hatufi, hatufi bali tunaishi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja.
Dhaiqatul maut.
Yani unaposema inaonja, maana yake haifi ile nafsi, baada ya muda inafufuliwa. Baada hapo amma aljannatu abada amin nari abada, yani baada hapo wewe utakuwa ni makazi yako motoni milele ukishafufuliwa, au makazi yako ni nini? Ni janna au peponi milele. Kwa hivyo tunajikuta sasa, tuangalie huko tunapoenda tunachukua zawadi gani, tunachukua ni basi tuone kwamba ipo haja. Mimi nasema sana kwa watu ambao wamejaliwa wasa na uwezo, hebu tuangalie. Mimi nitapendelea Tanzania kila basi mkoa, Tanga kwa ujumla wake, ambapo Khalid ameanza hizi harakati na alhamdulillah kama watu walivyoona kuna watu ambao tayari wanafanya na wamefaidika na hichi kisomo na uslubu huu ya njia ya kusoma. Lakini kila mkoa tupate taasisi. Sisi hatuko mimi na Khalid hatujaja hapa tukisema tunahitaji hichi kitu tufanye, tuleteni pesa. Tunahitaji hili jambo lifanyike kwenye jamii. Ikiwa atafanya KHD, ikiwa atafanya Al-Fatah, atafanya wengine yoyote, ifanyike. Aidha kwa sababu sisi tupo, baadaye tutaondoka, kuna vizazi na vizazi vinakuja. Sisi tuko tayari kutoa technical expertise kwa sababu tume katika, especially Khalid amepitia katika taaluma hii kwa ajili ya kuboresha haya mambo kufanyika, lakini tunataka ifanyike. Kwa hivyo ikiwezekana kila wilaya baadaye tuwe na kituo, lakini hata kwa kuanzia basi Unguja tuwe nacho kimoja na Pemba tuwe nacho kimoja. Tunajua sa kama watu wanavyopelekwa Glorious, wanavyopelekwa skuli nyingine, kwamba huku kuna mtoto wangu huyu nampeleka pale, najua atapata elimu ya Qur'an kwa kutumia, licha ya kuwa sababu mimi niwaambie hawa watu wapo tunaishi nao, na kama utafanya assessment au tukipata zile takwimu za sensa ambazo zimeshachakuliwa, basi utakuta haipungui kila shehia kuwa na watoto kama hawa 100, haipungui, kwa sababu wanazaliwa na wengine wana develop yani baada ya muda.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi niseme kwamba kuna haja, tumesaidia vitu vingi, tumefanya vitu vingi katika jamii na misikiti tunajenga, na hemu tuangalie namna gani KHD mnaonekana mbali.
Ndio.
Kwa hivyo watu wanaweza kufika KHD. KHD tuna mawasiliano na karibu, ni watu wa jamii, tunaweza kwa pamoja tukaona tutafanya nini jambo ambalo tukaleta faida kwa jamii.
Ndio. Labda mawasiliano yenu, labda kwa mtu ambaye anayetaka kukutafuteni, tunawapata kwa njia ipi?
Na mkurugenzi.
Na kwa mimi napatikana kwa namba yangu ya simu. Mimi uzuri tangu nimeanza kumiliki pia simu, huwaga namba yangu ni moja tu, sina namba mbili.
Kabisa.
Namba yangu ni 0712082016. 0712082016.
Ukinitafuta hapo tunaweza tukajadili
Haya.
Labda kwa upande wako Sheikh
tukachangia.
Sheikh Ibrahim, mimi mwanzo ulikuwa mgumu kidogo kutoa namba ya simu kwa sababu sio naogopa nyumbani, lakini nilimwambia tu mimi nishakamilisha wake wanne.
Rashid. Aha. Unaogopa nyumbani?
Kwa hivyo wale ambao watachukua namba yangu ya simu natania jamani. Sasa namba yangu ya simu 0774 10 12 28, naitwa Rashid Mohamed Rashid. Naamini kama kwa wale ambao kwa njia yoyote ile aweza kushare knowledge, kutupa taarifa. Inawezekana pengine wewe unajua kwamba kuna sehemu inafanyika ile jambo, basi tuambie. Lakini kwa utafiti wetu sisi hatujaona kwa hapa isipokuwa kituo cha Upendo ambao wanafanya na kwa juhudi zao ambazo wamezifanya. Lakini kwa lolote, namba zetu kama hivyo ulivyosikia, unaweza ukatuambia na tukashirikiana kwa njia yoyote kuweza kufanya lolote.
Kuna lolote la kuongezea Sheikh Harith?
La kuongezea mimi ni washukuru sana KHD, lakini tushukuru sana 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 ofisi ya Mufti ambayo ilitukaribisha kuja mpaka leo tumefika hapa.
Ndio.
Lakini kipekee kabisa tushukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo nadhani pasi na wao pengine sisi tusingeweza kufika, kusingekuwa na amani, tusingeweza kuja hivi. Lakini la mwisho kabisa nimshukuru sana kaka yangu ambaye nimeambatana naye, ambaye amenilea tangu nikiwa mdogo, ananisimamia hata anakuja huku, yeye ni mfanyakazi wa serikali, lakini ameacha shughuli zote kuja tu kuona kwamba anasimamia hili swala, mimi naweza kwenda nalo.
Ndio.
Kiukweli mpaka nafika ambako tunakwenda, yeye ndio pawa kubwa. Kuna kipindi nilikuwa nataka niache, nafanya bwana, mimi Waislamu hawanielewi au ni support kule kwetu kidogo pagumu.
Ndio. Ndio.
Shafika kwa mashehe karibu wakubwa wengi wote, lakini hata kunijibu hawanijibu. Sasa nafanya la nini? Bora nikafanya mambo yangu hapa. Hapana, usiache, Mungu hajakupa hilo, sio nguvu zako, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nimshukuru sana, nimwombee dua Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amjalie mwisho mwema, na sisi sote atujalie mwisho mwema.
Ndio. Amen.
Mwenyezi Mungu ajalie serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar iwe serikali sikivu. Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu afya, lakini kwa kipekee Brother Rashid, Allah akujalie umri mrefu na mwisho uliokuwa mwema.
Amen.
Amin.
Brother Ibrahim na wafanyakazi wote wa HD, asanteni sana.
Asante sana nami nikushukuruni sana kwa niaba ya crew nzima ya KHD Online TV kwa kuweza kulikamilisha hili na kuendesha kipindi chetu kwa njia ya sawa bin sawia. Lakini mimi ningependa tu kuzungumza nawe mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallam ni ambaye ni hadithi kudusi inasema, almalu mali wa jannatu jannati wa antum abidi ishtaru jannati bimali. Kwa maana almalu mali, mali ni mali yangu, wa jannatu jannati, na pepo ni pepo yangu, wa antum maabidi, nanyi ni waja wangu, ishtaru jannati bimali, inunueni pepo yangu kwa mali zenu. Hii ni fursa ambayo ni fursa adhimu sana, imekuja kwetu sisi wa Tanzania, kwetu sisi wa Zanzibar kuweza kujumuika nao hawa kwa pamoja ili kuweza kulisongesha gurudumu hili la ufundishaji wa Qur'an kwa njia alama kwa ndugu zetu hawa viziwi ama wenye ulemavu wa uziwi. Lakini kumbuka hii ni hazina kubwa ambayo tunayo katika nchi yetu Tanzania, lakini kwa Zanzibar na dunia kwa ujumla. Niliyekuongozea kipindi hichi si mwingine ni mimi Ibrahim Burhani, kuweze kusihi ama nikusihi kuweza kusubscribe, kulike na kushare. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.